Sielewi hapa.
Eh?
Do you see this video? Sawa.
Naona.
Mtoto ako uchi, huyu ako uchi, huyu ako na dildo ndio hii.
Hey,
Sawa. Halafu just look venye anafanya. Ndio amechukua mtoto, angalia.
Gosh. Hebu weka hiyo simu kwanza.
Ndio amechukua mtoto, ngoja kidogo tu.
I can't imagine. Siwezi imagine ati huyu ni mtoto wangu.
She is trying even to penetrate.
haki.
So unataka kulala na mtoto ama unataka kulala na mimi? So sasa unataka kwa mtoto wangu akwe rival wangu.
Sina wewe. Hapana na wewe.
Okay, do you sell these videos? Ama ni za
Ama wewe ndio unauza pornographic video nini kwa nini kwa online? Yaani mimi nakuacha kwa nyumba nimefanya kila kitu. So we kazi ni kujirecord na guy na mtoto surely usingetafuta hata mtu mwingine.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets. Kwa unakaa familia bro.
Mimi
Tumeonana wapi?
Yes.
Najaribu kukumbuka.
Siwezi jua, maybe nikumbushe.
Najaribu kukumbuka ni wapi tumeonana. But inapotea. Najaribu kuja inapotea, najaribu kuja inapotea. Ama ni job.
Maybe
Ushaifanya kwa nini? Kwa Equity Bank.
Equity, maybe tu nikisha kudeposit maybe kitu kama hiyo.
Hujawahi? Oh, but hujawahi kuwa mfanyikazi?
Sijaifanya kuwa mfanyikazi.
Ama nakufananisha, I think nakufananisha most probably. Mambo?
Poa.
Oh, mi hata ni venye alikuwa nakaa familia, sina ubaya wote.
Oh, hauna ubaya. Ah, mi niko sawa.
Uko sawa eh?
Eh.
Sasa mimi ni mtu wa news pia.
Mm.
Je, poleni tumeficha kamera kidogo.
Oh.
Lakini ni kwa sababu ya 1 2 3 na pia ya security ya hapa.
Mm.
Yeah.
Tunaambiwa si kuzuri sana.
Mm.
Sasa nafanyanga interviews za married people, watu ambao wako dating, na naona mnakaa like the group of people I'm looking at.
Okay. Actually, we are not dating. This is my wife. We are couples.
Oh, you are married, eh?
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Uh-huh. For how long?
6 years.
Ah, 6 years.
Yeah.
Hey, congratulations.
Thank you.
Hey, marriage kufika 6 years, it
Mm.
Si mchezo.
Si mchezo.
is never a joke. Ikwange mchezo. Si tuongee na nyinyi for a minute and then nunue ka lunch tu, ile tu ya mbio mbio.
Sawa.
Sitaki niweke hapa sana. Eh?
If you don't mind.
Do you mind? Sidhani she can mind. You actually, the thing we are about to discuss, it is one of the best things that you will come like to encounter around the life, especially mambo ya marriage.
Yeah.
Ushaenda kwa marriage therapist?
Bado.
Wacha hiyo, wacha nikuweke mic kwanza before unijibu.
Bado. Mm.
Yeah.
Mm.
So, I'm pretty sure kama hujaenda kwa marriage therapist, you will now understand after this interview why you should be going there.
Mm.
For therapy.
Kwa therapist.
Okay.
Umeelewa? But sasa hiyo ni yenu nyinyi wote as a couple, eh?
Okay.
Eh.
Si ati ni one person.
Yeah.
Haya.
And then I think tumesimama somewhere here.
Eh.
Okay, tuko kwa barabara sana, tuko exposed.
Eh.
Tuko kwa barabara sana.
Yeah.
Sawa.
Hapa tuko sawa eh? Sasa mimi naitwa Stano.
Eh.
Okay.
Ni mimi host wa hii show.
Okay.
Inaitwa Pasta Show. Iko online pale YouTube, Facebook, TikTok. Na mostly napendanga wageni ku meet new people, eh?
Mm.
Kwa sababu at least tukimeet we can exchange ideas, si ndio?
Eh.
Okay.
Mm.
Wewe uniambie nini imekupush to that 6 years in marriage. Wewe uniambie ni nini imekufanya you keep her for those 6 years in marriage.
Yeah.
Juu unajua marriage ndoa kupita miaka 5 inakuwa ngumu.
Kabisa.
Eh.
Ndio?
Yeah.
Sana.
So what's your name?
My name is Arnold.
Oh, Arnold, eh?
Yeah.
And you?
Berian.
Berian.
Mm.
Uko na jina poa.
Asante.
It must be one of the things he loved. Ni one of the things yenye alipenda.
Eh.
Ah, ulijuaje?
Eh. Nilijua tu.
Ah, ulijua tu jina itamnasa.
Mm. Eh.
Ni kweli bro.
Ni kweli.
Ah, mulimitaje?
Yeah. Sometimes back tulianza, like our relationship ilianza tukiwa kampo.
Oh.
Yeah.
Uh-huh.
So hiyo tu unajua tu mchezo ya kampo nini, mara ma out nini nini.
Mm.
Then we kapatikana tume fall in love hivyo.
Ah.
Yeah.
Mm.
Hey.
But then tukachukua, nikaichukulia mimi kivyangu, ya naona kama ni jokes, lakini nikaichukulia serious.
Aha.
Yeah, then nika move on like up to now 6 years down the line.
Mm. 6 years down the line.
Yeah.
Ulikuwa unafanya course gani?
Mimi ni ya saluni tu.
Eh. Oh, beauty.
Beauty.
Oh, okay.
Eh.
Yeah.
Mm.
Kijana akaona dem beautiful ambaye anafanya beauty.
Eh. Eh.
So from there, nani ali make the first move?
Actually it was me, like a man, African man, you need to, lazima uende
Uh-huh. Yeah. Man up.
kenda nikamtafuta mara ya kwanza akanilenga, ya pili
Uh-huh. Ah, alikulenga?
sijui kama ilikuwa ndio kwa hard na ama nini, lakini hard to get.
Hard to get, huh?
Yani ikakuwa hivyo, nikaenda please aka give in.
Ah.
So, unajua ukiwa kampo una kakitu unajaribu kujikaza yako yote, at least unamuinvite for kadina hivyo.
Eh, Hiyo ya kampuni sapa.
Kampuni sapa.
Ya kampuni sapa.
Actually kama ushakuwa huko
Eh, mimi
Mm.
hiyo ni sapa.
nishaikuwa huko. I've been a comrade.
Oh.
Eh.
Yeah.
Ah, ukainvitiwa. Mkaongea ongea. Nini ilikunice sana kwake kwa Arnold ile yenye ulifeel, hey, this is a man like si wenye mnapatananga na wao huku?
Eh. Niliona ako handsome, nilimpenda tu.
Uh-huh. Yeah, but of course you know if it's handsome, hata director wetu ni handsome, utaenda naye jioni la.
Eh. Hapana, napenda huyu sana.
Obviously kuna ile details unaangalianga.
Mm.
What is that yenye uliangalia kwa Arnold?
Nilipenda tu.
Ama ni vibe alikupea? Kijana akatupa maneno. Akatupa maneno ikaingia ikawinda.
Mm.
Ah, if given a chance, would you love him forever?
Eh.
Ama uko hapa 50-50?
Hapana, nampenda.
Ikiwaka ni sawa, isipowaka ni sawa.
Hapana, nampenda sana sana.
Ah. Ah, mko na mtoi for those 6 years?
Mm.
Yeah, tuko na mtoto mmoja
Mmoja ama
Ni mmoja.
kijana achali,
oh, kijana?
Mm.
Oh, okay.
tubariki na yeye, anaitwa Calvin.
Anaitwa?
Yeah.
What is this special thing yenye ushaifanyia bibi yako hapa akafeel she is loved?
Like it was a birthday. Kuna hii time nilikuja nikamsurprise, nilikuwa na mabeshte wangu huko kwa job, nikakuja na yeye, nikakuja nao, tukaorganize ka kitu kama kabash kiasi. Yeah, tukuja na maua tukamsurprise. Then that day hatukulala.
Oh, kwa nyumba.
Tulienda out yeah.
Oh. Aha.
Hivyo tu, at least niliona hiyo kitu alikuwa excited.
Yeah.
Yeah.
Oh, wow.
That's it. Yeah.
Eish. Ni nini wewe ushaimfanyia special akajua unampenda? Hapa
Ameshafanya vitu mob, like
leo amechora map. What? Aje achore kabisa na atuambie ukweli.
maybe ni juu ya kamera maybe.
She's unakuwa camera shy? Eh? Unakuwa camera shy?
Okay.
Unaogopa cameras?
Babe, ongea, kuna vitu mingi umenifanyia, unaweza kusema I choose on one of it.
Hapana.
Choose one, eh.
Yeah.
Eh, nimefanya vitu mingi sana.
Kama
Nambaianga nguo, nataka avae vizuri, akae smart. Eh, tunaenda out na yeye.
wewe ni mwana ingo.
Mm?
Wewe ni mwana ingo.
Ah,
Ah, ah.
Eh.
Mm.
Wewe ni?
ni mjaka.
Mi ni Mjaka.
Oh, una sound kama Mluya.
Eh. Hapana.
Ah, kutoka wapi?
Mi ni Mjadhi. Mi natoka Kisumu.
Oh, Kisumu, Kisumu Dala.
Mm. Eh.
Ah, Kisumu naifahamu vizuri. Nyamasaria, Awendo. Huko kote nakujua.
Oh.
Ahero. Yeah, I've been to there. Yeah, all the way hadi ukienda huko Siaya. Yeah, sasa ushaimu appreciate mbele ya kamera?
Mm.
Ushaimwambia maneno mbele ya kamera ile kama kwa harusi hivi? Juu najua harusi hamjafanya, leo
Ah, bado
Mm.
nataka niwape opportunity.
Bado maybe this is the first thing, the first time I think mbele ya kamera sisi wawili hivi.
This is the first time.
Yeah, bado.
Nataka leo niwapee opportunity, eh?
Mm.
Umwambie maneno matamu yenye hata waisahau for the rest of her life.
Mimi sasa ni oh.
Na wewe pia umwambie maneno matamu yenye hata waisahau.
Mm.
Kama baba ya mtoto wako na kama bwanako. So you chose the best dad for your kids. I also hope you chose the best mom for your kids.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Not the best wife for you.
Yeah. Okay.
Okay. Haya, niwache hapa hivi kidogo msemezane juu najua ni private kiasi. Si ndio?
Mm.
Tuende kazi.
Mm.
1 minute peke yake.
Okay, my dear.
Mm.
Mimi vile nilikuona nilikuchoose for the first time ulinipendeza.
Mm. Mm.
Nikaona naweza kufikiria kuanzisha marriage, nilifikiria maybe naweza kuanzisha mtu kama we. Na during this time nimeona uko smart, uko fiti. Though in marriages kuna challenges up and down.
Mm.
Tumepitia mengi, hata unajua tumepitia mengi, ile time tulikuwa na mazishi nini, tumepitia mengi.
Mm.
Mimi na appreciate kwa on my side tumekaa poa na this is just 6 years na nafikiria tutaenda mbali kushinda hapo hivyo. Yo, mi nataka tu kuwe mtu supportive na kuwe pia mcreative. When things come up, unajaribu kujua venye situation tunaweza tukatoka. Unajua hii life sasa inahitaji watu kusaidiana. Unishike mkono, mimi nikushike, ndio tuendelee.
Eh.
What about you?
Hata mimi nakupenda sana. Mm.
Asante, mimi nashukuru.
Eh.
Yeah.
Tena sana.
Sana.
Eh.
Mama Calvis, napenda hivyo.
Eh.
Asante kwa kulea mtoto wetu.
Sawa. Haya, karibu sana.
Kwa huyu jamaa sijui ako na story gani.
Mgani?
Huyu anasema anataka kutunini interview, sijui wewe usha interview.
Ah, pana.
Sijui ni nini hizo.
Eh? Ni nini anasema hivyo?
Acha tujaribu tuone, but mimi sijai kuwa mbele ya kamera, sijaifanya hizi vitu. What a coincidence.
Eh, azu guy.
Acha tungoje, acha tungoje tuone
Eh, wacha tungoje tuone vile itakuwa.
vile kitakuwa.
Eh. Eh.
Sitaki muendelee zaidi hapo juu niko sure mnaweza anza mambo ingine.
Hakuna.
Si ndio? Sasa,
Yeah.
Mm.
I have one question that comes with some good money. Are you guys ready for the question?
Okay, me I'm in.
You're in?
Yeah.
I have 30,000, eh? Nafaa munijibu swali moja tu correct. Sawa?
Yeah.
Mm.
Swali moja correct.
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 Are you guys loyal to each other?
Yes, yes, of course.
Yeah?
Yes. Ama ni aje babe?
Eh, ni hivyo.
Mi namtrust, mi namwamini.
Kwa nini inaonekana huko sure?
Niko sure.
You have delayed so long.
Ah, nakupenda.
Babe, ama unipendi?
Mm. Nakupenda sana sana sana. Mm.
Sawa.
Mm.
Ni poa.
You sure?
Eh.
Nashukuru.
Okay. Mtoto ako miaka ngapi?
Ako 6 years.
6 years, eh?
Yeah.
Eh.
Haya, juu hatujuani na tumepatana hapa, I need you guys to prove me that the answer you have given me is correct.
Mm.
In case one of you amenijibu wrongly, hiyo pesa hakuna.
Mm.
In case munijibu right, the two of you, hiyo pesa iko. In case both of you munijibu wrongly, hiyo pesa hakuna.
Mm.
But sisi juu mimi ni mtu kama mtu.
Sanka challenge.
Mm.
Sometimes napenda kupeana opportunity. In case ujiseme nitawapiga dhao mbili mbili mwenda,
Zetu.
Zero.
halafu mko ready kuongea ukweli before tuingie kwa simu?
Yeah, tuko sawa.
Eh, tuko ready,
Mko ready?
30,000 is good money.
tuko ready.
Haya.
Tuko ready.
Eh.
Ukweli ni gani?
Ukweli. Umesema unaweza ukauliza swali, anything that you need to know. I'm ready for it.
Na si ndio hiyo nimeuliza, are you loyal?
I'm loyal.
In case you are not, in case the word is no, you can say the truth na wapiga dhao mbili mbili mwende. Kuliko nijiangalilie simu nipate. Si hivyo, hiyo pesa iwapite.
Okay, for me, my side, I know myself, I'm clean. Niko loyal. I don't cheat.
You don't?
I don't cheat.
Okay.
Yeah.
You?
Hadi mi.
Hadi uko loyal.
Eh.
Nijiprovie.
Eh.
Nataka niangalie simu zenu. Ni sawa? Juu tumepatana tu hapa saa hii na sijiwezi jua kama kenye mnaniambia it is the truth.
Ni sawa. Yeah. Okay.
Kumbuka tena na warudi hii swali. In case unajua you are not loyal to your wife, tuambie ni wapige dhao mbili mbili.
In case unajua yuko loyal to your husband, niambie tu nawapiga dhao mbili mbili. Mnaona ni gani rahisi? Tuende kwa 30 ama tuende kwa dhao mbili mbili ama mwende nyumbani bila chochote?
Tuende kwa hiyo 30.
30,000.
Kwa 30.
Eh.
Good money.
Mko confident?
Yeah.
Eh.
Nisaidie simu zenu.
Okay. My phone.
Nisaidieni simu zenu. Nisaidieni simu zenu. Sasa hapa ni ninyi mtachoose. Tuanze na ya nani?
Yangu.
Yako iko sawa.
I'm the man of the house. I think ukianza na yangu iko sawa.
Okay. Yako ni hii. Niweke password.
Yeah, yangu ni
Hii yake wacha nikae nayo. Asikuwe tempted ku delete. Unajua temptations are real, eh?
Sawa. That's it.
Si ndio? Na kila swali mnaacha niulize. Kama wewe sasa hii niko almost kukuuliza. Niko almost kukuuliza who is Kadhi? Kadhi ni nani?
Kadhi. Kadhi huyo ni workmate wangu tunafanya na yeye.
Workmate, huh?
Yeah. Hadi unamjua, si unajua Kadhi?
Kathi.
Yeah.
Ah, huyo Kathi ni nani?
Kadhi leo tunafanya na yeye job.
Explainia.
Tunafanya na job na yeye hata kuna
Unaona hapa hivyo namtumia sijui measurements sijui ni za nini.
huyo tushafanya na yeye job. Hadi tushai kuja na yeye kwangu.
Eh, unasema ukweli?
Eh.
Eh.
Umkumbuki?
Hapana.
Mjui explain. Bibi yako ni kama hakutrust.
Kathy huyo ni ule anafanya kwa reception. Ule kuna siku nyingine hata ushai kuja kuniulizia, siku nyingine akakuja akakudirect, unamkumbuka sasa? That brown girl.
Kathi?
Yeah.
Eh. Hapana, niambie tu ukweli. Hiyo simjui.
Kathy unamjua. I don't know why unamforget.
Simjui kabisa.
Although naona wanaongelelea job. Naona mnaongelelea job, hakuna maneno mingi. Sasa hii simu uliguza mara ya mwisho lini?
Hiyo simu. Eh, sijui ilikuwa juzi, sijai guza tena.
Hauguzangi yani.
Eh, sipendi kuguza simu yake.
Anakuzuia. Anakuzuia.
Eh.
Kwa nini unazuia bibi wewe na yeye kuangalia simu?
Actually mimi sizuiangi bibi, simu yangu kwa hapo, hata mtoto hucheza nayo.
Una cheat.
Anytime akifeel kunini.
Cause kama umwachilie aguze simu yako, that means kuna kitu unaficha.
Hakuna kitu naficha. Simu yangu hushika venye yeye mwenyewe amesema aliguza last time mwisho.
Haya, shika hiyo.
Ni nini?
Acha niangalie hii yake pia niwekee password.
Weka password.
Tuone. Tuone
Sema kweli.
msema kweli. Ndio? Haya. Hii simu yako naona inaongea tu. Hey, wait. Kwani wewe unajibaka? Hebu ona. Sijui kama unaona hii message.
What?
Dildo ni how much? Akaambiwa bei. Akauliza mko na rose. Akaambiwa inaweza nifikia aje? Kasarani. Akaambiwa we can send a rider, utaongeza tu just 500. Kwani wewe unajibaka?
What? Hizi ni nini babe?
Ama dildo ni?
Haki hizo sijui.
Guy.
Haujui na simu si ndio hii. Actually this is something you this was 2 weeks ago.
Sijui haki babe, sijui hiyo kitu.
2 weeks ago. Kwani nikiwa out ndio kitu nafanya?
Hapana babe.
Kidogo tu, kidogo tu, hizo hata ni message. Uli request ilifika? Oh, amesha confirm hapa received. Oh, aha. So tuone. Huwa unajibaka?
Hapana.
Jesus. Unatumia dildo kufanya?
Hapana babe.
Ama it doesn't satisfy you in bed.
Na dildo ni ya nini? Si nimeona ume request hapa hivi mpaka wamekudelivia. Dildo unafanyia?
Do you masturbate?
Hapana.
Na dildo ni ya nini? Kwa naona hapa ilifika.
Dildo ni ya nini?
You have its picture?
Si.
Uko na picha yake?
Imagine hapo paka na picha.
Sina hiyo picha.
Hebu tuangalie kwa gallery.
Sina hiyo picha.
Oh, uko hadi na vault. Vault ni ya nini? Is there something umeweka kwa vault?
Hii lazima kuna kitu ana hide.
Weka password ya vault.
Kuna kitu ana hide.
Vault, vault, vault.
Guy.
Kuna kitu? Ah, niweke password ya hii vault, hii vault. Eh, vault. Si ya WhatsApp, ya vault. Usidelete anything. Usidelete. Eh, hapo.
Shit.
Eh. Oh, yo, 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 yo. Hey. Bro, do you know how to see? Do you have eyes?
Hii ni simu yako surely ama naona vitu zangu?
Eh, hiyo ni yangu.
Hey.
Then hizi vitu na hizi vitu unafanya mbona una masturbate?
Na ukiweza angukia sufuria. Why you masturbating? Oh, this is the worst.
Unaweza ni explainia?
Oh, wait. Huyu ni nani? Huyu ni mtoi ama?
Huyu ni mtoto wangu. Guy, mpaka unaonesha mtoto.
Eh, hapana,
Surely.
Mbona unajirecord?
hapana.
Unajirekodi ukijimasturbate na mtoto yako hapo.
Ukimasturbate?
Actually, which kind of mother are you? A mother from hell?
Wait, is it me naona vibaya ama namuguzisha hapa?
Guy. Can't imagine. Guy, shit.
Mbona namuguzisha?
Yaani hivyo ndio unataka kulea mtoto wangu, unafanya umalaya na mtoto wangu.
Eh, si hivyo, si hivyo aki, si hivyo.
Umerequest dildo?
Hebu njoo hapa. Kaa hapo.
Umerequest dildo imekuja, ndio hiyo unajirecord mpaka na mtoto.
Mbona unajirecord and then unazificha huko hapa?
Mtoto 6 years. Guy. Mama Calvis, hii nini unafanya? Nini inaendelea?
Okay, wait a bit. Kuna kitu sielewi hapa.
Eh?
Do you see this video? Sawa.
Naona.
Mtoto ako uchi, huyu ako uchi, huyu ako na dildo ndio hii.
Hey,
Sawa. Halafu just look venye anafanya. Ndio amechukua mtoto, angalia.
Gosh. Hebu weka hiyo simu kwanza.
Ndio amechukua mtoto, ngoja kidogo tu.
I can't imagine. Siwezi imagine ati ni mtoto wangu.
haki.
She is trying even to penetrate.
So unataka kulala na mtoto ama unataka kulala na mimi? So sasa unataka kwa mtoto wangu akwe rival wangu.
Sina wewe. Hapana, na wewe.
Okay, do you sell these videos? Ama ni za
Ama wewe ndio unauza pornographic video nini kwa nini kwa online? Yaani mimi nakuacha kwa nyumba nimefanya kila kitu. So we kazi ni kujirecord na guy na mtoto surely. Ungetafuta hata mtu mwingine.
Eh, haki, hiyo si mimi.
Guy na mtoto kabisa, mtoto.
Si mimi. Huo si mimi. Sijui hata hizo vitu zimetoka wapi.
Sasa
Si mimi ukweli. Wacha tu nikwambie ukweli.
hizi vitu ikiweza tokea mtu aone simu aone ni mtoto unafanya hivi, surely hata wewe unajichukua aje? How do you take yourself? You can see, huwezi ongea. So hivyo ndio tunaishi. So hivi ndio niliona mimi, hey, I thank God. Huyu jamani good, yani as a God sent, God sent guy. Yani mimi niko na hivyo, ndio mimi ndio maana nasemanga simu yako sina haja nayo, na kwanga nimekutrust, nimekupatia trust yangu. Simu yangu wewe uguza, hata bila unasema last week, I don't think kama ilikuwa last, ilikuwa juzi. Simu yangu unaguza, mtoto anacheza nayo, yangu nimekaa hapa mpaka mtoto unaangalia. Then inafika kwako, kumbe ndio vitu najirecord. Nakuja nagonga mlango, nikikuja nagonga mlango nashangaa mbona ufungui, unaniambia unatoka kuoga, kumbe ndio vitu unafanya na mtoto. Unaharibu mtoto surely.
Hapana. Ah ah. Ah ah.
Innocent kid surely, mtoto mdogo surely.
Sijafanya hivyo. Hmm?
Guy, unajua nini?
Hmm.
Na venye nakusaidia nilikupata though hata kama tulipatana campus huku kwa hivi, nimekumaintain kazi nafanya, nalipa nyumba, nalipa rent, nalipa school fees, you are just there. Bado hujatafuta job. Na hadi mpaka nikakwambia wacha nijitume, nikishapata pesa ndakufungulia job yako. Lakini hii sasa ndio vitu unafanya. Sasa ukipata job sasa utanicheat nao watu makastoma wako. Nilikuwa nafikiria kufungulia job ya kuuza nguo.
Hapana.
Sasa utanicheat na macustomers.
Mm-mm. Sitakucheat.
Unajua nini? Thank God huyu jamaa ametokelezea, nimeona. Maybe Mungu alikuwa na purposes. Hata huko pale tunaenda kuona kazi yako 20. It's better we, yani tuachanie hapa hivi. It's better. Na sasa huyo mtoto wangu, okay, just listen.
Hapana, niende wapi? Niende wapi? Hmm?
Naweza chukua mtoto wangu ni mraise hivyo. Juu akiendelea kukaa na wewe, akiendelea kukaa na wewe.
Hapana, mi sina mali naweza enda.
Eh?
Sina wazazi.
Maybe mtalala na yeye.
Nitaenda wapi? We ndio wangu.
Ungefikiria before you do that, ungefikiria unalala na mtoto aje Na uko na nini?
Hmm? Hmm?
Ungefikiria uko huna wazazi.
Tukae chini tuongee.
Tunaongea kitu gani?
Tuongee hiyo story ishe. Aki, nakuomba tu.
Okay. You want us to talk. Me and you to talk.
Tuongee hiyo story ishe.
What are you talking about? Tunaongea nini? Tunaongea wewe kulala na mtoto wangu hasa akuja kuwe mkubwa in future, mzae. That is in fact that is abomination. Ndio mkuja kwa society, sasa mimi na mtoto tunaitanaje? Ama hata pia mtoto si wangu.
Mtoto ni wako.
Guy, Mama Calvis.
Ni wako ukweli, nakwambia tu ukweli, mtoto ni wako.
Bro, umenisaidia sana. Umenisaidia sana. Unajua nini? Hata ile vitu zote tulikuwa tumeplan kwenda kwenyu next week. Ati tumeplan ati nipeleke mahari ati to seal marriage. It's over.
Haki tu, tuende tu, tuende.
It is over between me and you.
Haki nakuomba, tuende tu.
It's over.
Tuende, nakuomba, tuende.
It's over. Usinishike, usinishike. Just talk, just talk, just talk.
Ai, guy, tuende, tuende, tuongee.
Ona, Mama Calvis.
Tuongee.
Okay, just talk. Talk, I am listening. Ongea sasa. Explain, explain to people, watu wasikie sasa nini ulikuwa unafanya.
Mimi sijafanya hivyo ukweli.
Just imagine mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 6.
Ukweli wa Mungu sijafanya. Sijafanya, sijafanya.
Mtoto wa miaka 6.
Hizi videos vitu zingine zinafanyanga mtu asikie vibaya sana.
Imagine. Imagine 6 years.
Haungefanyia mtoto hivyo. Huyu ni mtoto wenu, ni yeye kuzaa ama ni ama ule alikupata naye?
Mtoto ni mtoto wetu. My firstborn, imagine. Alafu unafanya hivi. Guy, I can't imagine. Shit.
Shika simu yako.
What? Bro, umenisaidia.
Oi.
Umenisaidia. Eish, you are a devil.
Ndani nyumbani.
Unaona? Before tuachane, wacha mimi, yani wacha tupendukia. Wewe ubaki hapa, mimi nenda zangu.
Hapana, siwezi baki hapa.
Hapana.
Wacha tuende, tuende.
Naenda kuchukua usinishike, naenda nichukue mtoto wangu mimi niende.
Wacha tu tuende kwa nyumba tuongee.
Let me go. Hapana, hapana.
Tuongee, haki nakuomba, haki babe.
Baki hapa hivi. Niachane na mimi.
Wacha kufanya hivyo haki.
Niachane, niachane. Niachane.
Tuongee.
Hapana, niachane. Leave me alone.
Wachana na hiyo story haki.
Niachane.
Tuongee.
I don't need you.
Hey.
I don't know how I can unsee kenye nimeona. That's so unfair. Kati hiyo kitu ameniharibia mood. Mtoto. Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.